You know, our ancestors Wanga the one who gave birth to Wanga, the name of and they were all these people, that person was buried in Lela near Hotel. Then we fed birth the next king, Wabada, then Yen Bwire, Yen Musinda, then Teti, Netia, Tundwa, Koya, Shiundu, Mumia the Great, whom we done, and then Chawa, the father of the current king, and then Mumia the second, big king, the very first king. Now, this kingdom of ours did not start only in Kenya here, but it's a long dynasty which migrated from Egypt, going through Cameroon, coming back to Ethiopia, we stayed. After that, we entered into Uganda. We stayed for about 5 generations before the son, one of the second son, crossed the River Nile. They settled at Uganda River here, and gave birth to Mwanga, who came here. And then Wanga himself decided to migrate to. Now this lineage, Wanga, the other brothers, like Okada, just the journey of Watoto and something like that. Now Borono, and Ige, then the one who went to Kuria, Suba, wakina huko kina Mboya huko kina nani.
Wakapotela huko.
Alafu kuna Wamoi, leo Tachoni, who went to Tachoni at a place called Wamoi, Moi. Moi Park, then from that person. Well, by the one who went to Tiriki. Luos, they could also account there. Now this one is when Sakwa, is the generation of the former Prime Minister Raila Odinga. So when he starts claiming that he is
Anaonaga hii kitu
hapana, well, Sakwa.
yake ndiye Sakwa hii.
Sakwa. Wakati walikuwa wanaitwa Sakwa. Sasa ndio huu pahali pa Sakwa. Ndipo kwao. Yes. Then he gave up to
Yenu ni Mgoya. Ndio Luo Kenya.
karibu karibu.
Hey.
Now.
Wow.
This is our small William.
Naona mnakaa tofauti.
This flag is the one left by Joseph Thomson in 1883.
1893.
1883. Joseph Thomson
Ilikuwa bendera.
alikuwa na miaka wacha kwa crown ya Mumia. Akasema sasa ni lazima now we are coming to colonize. Hii nguo ni ya Mumia, Waarabu walimletea kwanza. Yao ilikuwa hebu kidogo hapo. Yao ilikuwa calabash bangi.
Oh, ile.
Ndio hata ya king. Sasa hawa Waarabu wazungu walipopata aina hiyo wakamuongeza hii ikawa. Now this is the fish trap. Hii mkono.
Kushika samaki.
Kushika samaki inaweka ndani ya maji. Basi samaki inaingia zikianzia hii ilikuwa inakuanga refu, imepasuka. Na inafungwa huko nyuma.
Sasa samaki ingia pale hawezi toka.
Hawezi toka. Hii ni chip and skin.
Nini?
Chip and skin.
Basi.
Sasa hii inatumia sisi kwa wazee kufanya wakati wa sherehe rituals, Tunavaa na hiyo neno headgear, alafu tunaanza kufanya authorize. Any function like
Fanya right.
cutting, cutting, progressive, something.
Nenda hizo white basi. What is your mind?
Na sasa hii iko kwamba there's some animals regarded by the king of luck. Kuna bahati, kuna bahati kama chui ilikuwa na control king. Hata zamani kufuga, hata kuua chui wakati wa king kama alikuwa anatawala, hata ukiwa hata chui ikiwa inaharibu nyama ya wenzako, lazima ukishi unaweza kuharibu yene, but the skin is control. It's a fierce animal and the king should sign of braveness. Hii ni ya zamani.
Hii naijua sana hii.
Mia unajua kwa hao lineage yetu yote soma pale hakuna picha yote wale wa kuona wazungu. Wazungu ni huyu tu. Huyu Mumia peke yake ndio.
Wazungu ndio walipiga hizi picha.
Sasa huyu ndio great grandfather ya Raila Mumia.
Huyo.
Ndio alikuwa bodyguard wa Mumia. That's why they are very close and they are relatives. Sasa hapa ni baadhi ya wanawake wa Mumia. Hawa ni baadhi yao. Hawa ni watoto. Mumia had six wives. Spread in five villages. Not two villages abroad region. Hii sasa ndio colonial. Sasa huyu ni Mulama, Chief Mulama, brother to Mumia. Sasa hii State House.
Unaona yeye alikuwa anavaa longi.
Sasa hii ni huyu ni Joseph Thompson. Sasa hii ndio kuwa na anapewa askari wa Mumia mlinda. Hii ndio beseni yetu ya zamani. Ndogo tunatoa hapa na ndama ndogo ambazo haziwezi kwenda mtoni, pia tunapigwa maji ni ambao tu mti tu unachoma. Hii ni mitungi hiyo tofauti tofauti, hii ya mboga kama hii kama quail itapikiwa hapa kwa mzigo. Hii ni bao. Hii ni ya kama mboga, ingine inaweza kuwa ya nyama, ingine ya kuku, ingine ya mboga, ingine haya pombe hapana. Na hii ni wanawake wanatumia sana kwa kuweka. Hii ndio water reservation. Hii ni gas baridi zaidi.
Weka pale maji inakuwa baridi kabisa.
Sasa hii
Ya maziwa.
ni ya maji, wasichana wadogo au watoto wadogo wanakunywa maji na hii.
Baba na hii.
Au wewe umetengeneza pombe, unataka kupelekea ndugu yako mkubwa au baba yako, unaweka ndani hapo, unapea mtoto anapeleka. Na hii ni ya maziwa. Yote inawekwa hapa for 3 days. Wanapiga piga na separate ghee, eh? Sasa yenye milk wanaweka kwa hizo ndogo, na butter wanaweka kwa safu na fry, wanatumia baadaye. Hii ni basket, multi purpose, all the cereals, eh? Zake ni simwero. Yeah. These are some of the for dry mboga.
Oh,
Alafu unaweza kukaa wakati wa shida ya drought, unachukua hii unaweka kwa maji moto, unakaanga unaku.
nakula. Kausha vizuri.
Hii ni ya wasichana kuchezea vijana ambao mtairi when are in the wasichana wadogo ambao wanadili hao necklaces za wakina mama. Na hii iko tofauti na hizo. Hii nayo lazima atibiwe na mtu ana mashetani ambayo ina miguu miwili, mashetani ghost.
Inamsumbua.
Inamsumbua.
Msambwa.
Msambwa. Anavaa hiyo anajulikana.
Na inakuonyesha ama inakuonyesha
Kama amekuwa nayo anatambua iko nayo.
identity ya kuidentify.
Yes, wanafanya vitu vingine mpaka inakuwa ni nguvu na nini na nini. Sasa ikifika sasa ilete kwa mtu sasa kamili. Unajua inaweza kuharibu kichwa kama
Itibiwe.
nini msambwa hiyo.
Lazima itibiwe.
Ikishatibiwa sasa napewa hiyo. Anajipigia na hiyo inaitwa sawa.
Msambwa.
Hii nayo ni tatu tunaweka hii ni ya jino la ipo. Na hii ni kitu kutoa uchawi. Kama mtu amekuletea uchawi zamani hapo kuna watu ambao walikuwa sasa sasa wanaweka house nyingine wanaanza kutoka hapo inatoka.
Natoa.
Na hii ni flute, si treba.
Na hiyo pia. Cowbell kawaida zamani.
Ngoja kitambo.
Hii ndio kipande, nasikia mkianga
Hii watu walikuwa wanatembea na hii.
kipande system. Ndio hiyo. Hii sasa hii ni t-shirt Waarabu walipea Mumia. Hata hii naye. Some of the coins pesa hii na hii sign of medal, eh? So unaona hiyo rupee now king, eh? Medal ameweka Mumia. Now these are some monetary system ya different countries.
So wageni wakikuja wanawacha hapa.
Hii yetu ndio eh? We started from 1 cent, eh? Ilienda. Alafu 5 cents, alafu rupee. Unajua the first shilling pia after the cowrie shell walikuja kwa Indian rupee. Alafu Indian rupee ikazaa cents. Ilienda. Alafu 5 cents, alafu 10 cents. Alafu shilling ikafuata. Alafu shilingi 5 ikawa ikafuata shilingi 10, 20 ya Moi na 20 ya Kenyatta.
Mimi hata wajui kulikuwa na shilingi 5 ya noti.
Hii ni ya watu wa Ghana.
Ghana hii.
Ghana. These are some certifications recognizing the same when our king went to California, he was given this certificate. Hii pia ni Los Angeles when he was there, he was recognized by giving him a special certificate. Hii na hii ni Los Angeles. Eh?
Okay.
Now this one's our brothers came from Caribbean islands, who are called, then they found the name Wanga there. So they wanted to know where this name came from Caribbean. But fortunately, there was a Kenyan working there. He said, but why are you called Wanga? We come from Wanga. So they made sure that they wanted to be brought here.
They came.
They came. And they came here.
Wewe. This is actually 2025. Walikuja Mei.
Wamekuja juzi.
Juzi tu. Naona imeandikwa hapo.
Wamekuja Mei. And this is their flag. And now these are the weapons. Bow, shield, spear. All these are manufactured from this stone.
Okay, from this, eh?
From here. All these iron ore, eh? So they manufactured, shaped in any of these things. Majembe na slashers.
Where are the 10 to
Hii inapatikana sana Samia Land.
Oh, Samia.
Those hills, Samia Hills. They are there.
This is your flag.
That those there. Ours somewhere. Hii ni hii hapo ndio ya nyumbani. It's not even this is just a symbol, but there is a Nepal. Miguu tatu ya wazee kama sisi. So that when it is here, it on the na hii ndio drum, eh? Communicating system all over. So when it is the trainer will train their beat. Because in any community, they found that beat is for that.
Ikifika wanajua ni
Ni ya fulani. Kama ni yao, kama yeah.
wanajua. This is a war cry wanajua.
Yeah. Na hii ya chui.
Hii ya chui. Ingwe.
Ingwe. Now these are about the victorious was there. King anatembea tembea huko nje, hapo alikuwa na Kenyatta hapo. That's there. Now these are the kings. They came here. When we were at the Afro City, the Kisumu, they came here, about 32 of them.
Yes. They were here.
They were here.
Okay.
This is also decorated. Na hii mtungi ya samaki ya pombe. Pia ndio iko iko pale. Hii ni ya kuweka kweli.
Kweli.
Kweli. Kusini.
Nawekwa hapo.
Inawekwa hapo ndani. Mtoto anapata chakula, anatoa.
Artists showing the different community. You know, the old man, they are not no, but this one. Utaanguka bwana. We take you to our museum, mausoleum. Usiposhikwa mbele. Ngoge. Watoke huko ndani sasa. Toke huko ndani sasa. Toke huko ndani sasa.
Good. Restrict.
I want to narrate something here of our history, please. As I showed you your excellency, that photo of the lineage of the kingdom. From there, all this place, this center here, as it's called Nabongo Cultural Center, is a shrine set up by a person, Nabongo, who was called Wanga, before he died. He was reign at Ndela. Shortly, he went to live in Tiriki. From Tiriki, he came to Limanga, South Wanga, where he lived shortly before migrating here. When he reached here, and now his life has deteriorated, he predicted and he will that if he dies, he be buried here, and all his descendants who become kings. They also be here. That's the inception of this center here. That is 11 in the year 1140 AD. So from there, we have got about 13 kings who have died. And as a will or as his will, all were brought here and laid here. And first of all, originally they are buried where they stayed at the palace. So from there, after some time, after all his cousins, all brothers died, is when the next generation takes over and then they took the remains. They are cleaned properly. It's a big, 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 big celebration. So when this is when, that day, when they take the remains to be brought here at Simachusi and then reburied finally, and on that day is when that person who performed the ritual is crowned officially and is seated on the following seat and worn a regalia. That same day, the bones are brought. So, and there was a traditional rule that whoever dies abnormal death cannot be brought inside on the shrine. They are buried where they are killed. Be it drowned or killed by an animal or anything. They cannot be brought here. They are buried where the accident occurred. You know, formerly lands were not protected, were not honored by anybody. So that was because the respect of the kingdom, so they had to accept to be buried anywhere. So inside here, we have got 9 of them. 9. These are 4. And this is the first one here.
Second, Shiundu, then Mumia, that one, then Shitawa, father of the current. Others are scattered in the compound. Shown the Wanga himself will show you. Now these kings, they are installed and buried in a very clear position, because you may be having several sons, 4, 10, 100, like we have what 100. It's very difficult for you to name who will lead the community and meet the consent of the community or the people. So, he's assisted by council of elders who are always sitting with him, advising him what to do and what not to do. So, these elders, their duty is also to monitor the entire family of the king. When they are sitting with them, they know that that son is of this behavior, that son is of this character, including the bad side. So, sometimes when they see becoming sick or becoming weak, they will ask the king if he can nominate, he can advise him, or if they can, he can choose. When I die, I want to take this son now. But the elders, having known their character, they can accept. But when the other side, the elders argue and say no, that one, they have to give reasons why they are rejecting that person. But at last, they have to agree. The council of elders plus the father before he dies. So on the death, traditional herbs is used. Traditional herbs is used. That is mother, daughter. Then the next morning, on the burial, the grave is dug inside the dies. So that person is qualified now, is taken over. But instead, in case his peers, the animal, and maybe under circumstances. So once it has died, cleaned off, the meat is thrown outside, whoever wants to eat, except the family. The family. Standard. And then you take the body of the king, is laid inside. They stretch the siphon from the beard to the mouth. It is still active, it's not dead. And now, soil is covered, the shoulder level. Then the head is left covered with a big hole that is one also the eyes of the mouth. But they are common by time. Now that house is sealed completely. No access to anybody until the remains go to the final.